Session iliyopita tulijifunza au nilifundisha mambo ambayo atakuwa yafanye wewe kama mwanachuo ukiwa likizo, yani ukiwa nyumbani umepewa ule muda wa mapumziko. Sasa leo nitaenda kuelezea baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo tukiwa vyuoni sisi wanachuo. Kuna baadhi ya changamoto huenda ushakutana nazo au umeshazisikia tu kwa wenzako, hujawahi kukutana nazo. Basi leo moja kwa moja tutaenda kufundisha changamoto hizo. Na baada ya hapo utaangalia namna ya kuzikwepa, lakini pia nitatoa baadhi ya mbinu namna ya kuzikwepa. Na katika changamoto hizi nitaelezea chache sana, na kipindi kijacho nitaelezea nyingine tena. Itakuwa ni sehemu ya kwanza leo na sehemu ya pili itakuwa ni ijayo. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, niende kwenye changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza ambayo wengi inawakumba, wanakuwa na ile hawana ile personal vision. Personal vision unakuta ni mtu anasoma lakini baada ya pale hajui aenda kuwa nani, yani future yake hajui. Anasoma ndio katika hiyo kozi, lakini hajui anasomea kitu gani. Wapo watu hao chuoni, wapo kabisa. Yani yeye anasoma ili mradi wazazi wanajisifia kule, tuna kijana wetu, tuna mtoto wetu yupo chuo kikuu. Ni sifa akienda nyumbani kwamba ni mtoto ambaye amefika chuo kikuu. Labda watu wengine hawajasoma au wamesoma ndio, lakini yeye unakuta yeye mwenyewe anajigamba kwamba nipo chuo, akienda nyumbani nipo chuo. Yani kuwa chuo anaona ni sifa. Na ndivyo hivi watu wengi hata ambao mtafanisha kuangalia video hii kwa level za chini, mtu ukishasikia ameenda chuo kikuu mwenyewe kwa tamani kwenda chuo kikuu, unakuwa unatamani yale maisha ya kule. Yaani wengi wanatamani kwamba yale maisha ya kule kwamba ni bata, uhuru mkubwa wa kutosha, unaona. Lakini kuna kitu ambacho nakisahau, vision. Watu wachache unakuta na ile vision kwamba nimekuja kusoma kwa lengo fulani, nikawe mtu fulani, baada ya hapo ni mtu fulani. Wengi unakuta hawana malengo, yani kuja kupanga malengo muda umeenda, kwamba yaani kuja kushtuka muda umeenda kwamba nasoma baada ya hapa hii kozi naenda kuwa mtu fulani, unaona. Kwa hiyo na kwa dunia leo sasa kilichopo ni kwamba elimu ya chuo kikuu haitakuwa na thamani kubwa sana, unaona. Yaani itakuwa baadaye tunapoelekea sasa, itakuwa ni kwamba kama ilivyokuwa zamani kwamba unakwenda kutafuta ajira, kutafuta kitu fulani, wewe umemaliza darasa la saba, unaona. Na baadaye hivyo sasa hivi imeanza kuja pia kwamba unapoenda sehemu fulani form 4, sehemu fulani cheti cha form 4, sehemu fulani cha saba kiangalie tena, unaona. Kwa hiyo tunapoelekea sasa itafuata tena, hauna cheti cha form 6, unaona, au uingii sehemu fulani, hauna cheti fulani cha form 6 au uingii sehemu fulani. Kwa hiyo itakuwa form 6 ni lazima kwamba kila mtu, kila Mtanzania lazima ikapitia form 6 kwanza. Na hivyo hivyo ikitoka hapo sasa itakuja angalie labda wewe hujafika chuo, basi hii nafasi haikufai kabisa. Kwa basi kadri tunavyozidi kwenda ngazi, level za elimu nazo zinazidi kuthaminishwa kwa dogo sana, thamani inazidi kushuka kama nilivyokuelezea, kuanza la saba sasa hivi fika form 4, unaona. Kwa hiyo tena form 6 sasa hivi baadaye itakuja chuo kikuu. Kwa hiyo sasa tuwe makini sana unapoenda kusoma au wewe unapotoka likizo kurudi chuoni, angalia, je, unapoenda kusoma vision yako ni ipi, chokisomea ni kipi, malengo yako yamekaa vipi, unaona. Kuna mwingine unakuta anasoma chuo lakini anasema baada ya hapa namaliza, nimepanga malengo yangu, nimepanga nimalize, labda nikimaliza tu naingia kwenye ajira fulani. Unaona, huyu huwezi kumlinganisha na mtu ambaye yeye anasoma chuo ndio, lakini hajui baada ya pale, hajawahi kufikiria kitu hata kimoja kwamba nitoke hapa niingie sehemu fulani. Hajawahi kuongea hata na Mungu kwamba Mungu unifanikishe baada hapa niingie sehemu fulani. Hajawahi kufikiria kile kitu kabisa, unaona. Lakini pia kuna mwingine unakuta anasoma chuo, ana malengo ndio, nasoma kwamba nasoma katika hii miaka yangu 4, baada ya kumaliza hapa kuna maisha yanayofuata, natakiwa niwe nimenunua hata kiwanja. Lakini kuna mtu mwingine anasoma, yeye hata ile wazo la kiwanja hana, yeye anasoma anamaliza, anasema nikimaliza kusoma mimi nitaenda tu nyumbani kukaa hivyo nisubirie ajira. Lakini huwezi kumlinganisha na mtu ambaye ameweka wazo angalau la kupata hata kiwanja baada ya kumaliza chuo, kwamba namaliza chuo miaka 4 na kuwa na kiwanja changu. Pesa inatoka wapi? Maybe ni katika boom, na hii inawezekana kabisa, lakini kuna hivyo watu wanasema boom halijengi, boom linajenga. Tuongelea katika siku nyingine kwamba boom linajenga kwa namna gani, unaona? Kwa hiyo tunakuwa tujifunze kuwa na vision. Je, wewe unafikiria kitu gani kwenye kichwa chako? Mtu ambaye ana vision na mtu ambaye hana vision kwenye kichwa chake ni tofauti kabisa. Huwezi kuwalinganisha watu hata siku moja, hata kama malengo yako ni madogo, huwezi kumlinganisha mtu ambaye ana malengo. Unasoma leo, umepanga namaliza niwe na mtaji wa milioni 1, lakini kuna mwingine yeye anasoma anapata pesa ana consume yote, haweki hata ile akiba. Unaona, hawa ni tofauti kabisa. Huyu yeye ameweka vision ya pesa kwamba baada ya kumaliza hapa masomo yangu, wakati nasubiria ajira, nitakuwa na hii pesa kiasi cha milioni 1, hiki kitanisapoti katika shughuli fulani ikiwa subiria ajira. Unaona, kwa hiyo ukalinganisha watu hawa ambaye ameweka malengo na ambaye hajaweka malengo, mwenye vision na ambaye hana vision. Kwa hiyo hapo vyuoni, hebu kama ulikuwa haujajua vision yako ni ipi, Unasoma uje uwe nani?
Sehemu zipo nyingi sana za kuapply, unaweza ukawa lecturer, unaweza ukawa nani kwenye ofisi fulani. Kwa hiyo sehemu ziko nyingi sana. Hebu kama ulikuwa hujawahi kufikiria unamaliza chuo unataka kuwa nani, hebu kaa ufikirie na uanze kupanga leo. Kama ulikuja kusoma kwenye college ambayo ulilazimishwa au mwenyewe hukuwa na maono nayo, unaweza kuwa kuchelewa, umeshachelewa kwama. Kaa fikiria, sehemu ziko nyingi za kuapply, tengeneza vision nyingine. Tuangalie challenge ya pili. Challenge ya pili ambayo wanachuo wanakutana nazo ni challenge ya friends, marafiki. Tunasema rafiki ni mtu ambaye anaweza kukusaidia wewe au akawa chanzo cha wewe kufaulu au kufeli katika maisha yako ya chuoni. Kuna mtu anamaliza chuo lakini anakuwa analalamika, anasema, oh, kuna mtu fulani nilikutana naye ndiye alisababisha mpaka nikafikia hapa. Kuna mtu fulani nilisoma naye nilikutana naye chuoni na amenifikisha mpaka leo hapa. Anakuwa anajilaumu au anajipongeza kwamba kumbe kuna baadhi ya watu ambao kutana nao chuoni sasa, ambao wale watu wanaweza kabisa, tukiungana nao wanaweza kutusaidia, ndio wakawa madaraja kwetu, Zikawa ni madaraja za kupita sisi kuelekea katika mafanikio yetu tunaposoma. Na kuna watu tunamaliza utakutana nao chuoni ambao wenyewe wanaweza kuwa ni chanzo cha wewe kuanguka, yani wao wakapelekea likatokea anguko kwako katika masomo yako, katika mafanikio yako. Unaona? Basi katika sehemu ya marafiki nitaongelea marafiki wa aina tatu ambao tutakutana nao vyuoni, ambao rafiki aina ya kwanza hao ni marafiki ambao wanakuwa na opposite value kwako, yaani wewe unachokifikiria na wanachokifikiria wao ni tofauti kabisa, mnakuwa in opposite way. Unaona? Kwa mfano unakutana na marafiki ambao wenyewe wewe labda unaamini Mungu, kama unaamini Mungu yupo, labda katika kuamini Mungu ndipo unafanikiwa, lakini wenyewe anakuja na kuambia hapana, hautakiwi kumwamini Mungu. Unaona, sisi hatuamini katika Mungu. Kwa hiyo ni marafiki ambao mnakuwa mnakinzana. Unaona, yanachokisema hiki wanasema hiki, unasema hiki wanasema hiki. Kwa hiyo tayari tunasema hamwezi mkakaa sehemu moja. Unaona, hata Waswahili wanasema fahali wawili aweza kukaa zizi moja. Kwa hiyo hamwezi mkaendana katika maisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni marafiki ambao pia tutakutana kwa marafiki kwa namna hiyo, nitakuwa wapinge sana kwamba marafiki ambao wanakuletea opposite values ni value ambazo unajua kabisa hizi zinakufikisha sehemu fulani, lakini wao wanakuambia hapana. Wanaona kabisa wanapoelekea si sahihi, wanapoelekea wao watakuwa wapinge moja kwa moja na kuepuka mdogo mdogo. Lakini marafiki wa aina ya pili ni marafiki ambao wanakuwa wana introduce kwako bad habit, yani ni marafiki ambao wanakuwa ni chanzo cha wewe kuwa na tabia zisizofaa, tabia zisizo njema, tabia mbaya kwako. Kwa mfano siku moja nilikuwa namsikiliza waziri wa vijana Joel Nanauka anasema kwamba alisoma kisa fulani, alisikiliza msanii fulani. Huyu msanii alielezea kwamba yeye alikuwa katika kazi yake ya uimbaji alijikuta tu ameingia kwenye wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini chanzo kilikuwa ni boyfriend wake, na akaelezea kwamba alikuwa akienda kwa boyfriend wake akialikwa kwenye chakula alikuwa anawekewa madawa mdogo mdogo bila kufahamu, na mwisho wa siku akajikuta ameshakuwa addicted na akajikuta anaanza kupata anapata ile hamu ya kutumia na kujua amepatapataje, unaona, na akaja kugundua alikuwa anawekewa kwenye chakula. Kwa hiyo mwisho wa siku nako ameathirika na ameingia kwenye ile wimbi, muziki ukaanza kupungua, akaanza kujihusisha zaidi na mambo ya masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo hebu angalia sasa, huyu ni rafiki ambaye alikuwa introduced kwenye bad habit na rafiki yake. Kwa sasa kuna baadhi ya tabia ambazo na sisi tunaambukizwa tukiwa chuoni. Kuna mtu kabisa unakuta ameenda akiwa vizuri kabisa, hana shida, lakini anakuja kumaliza chuo akiwa na tabia nyingine tofauti kabisa ambazo hazifai katika jamii. Unaona? Kwa sasa marafiki wa aina hii tutakuwa tuepuke tunapokutana nao vyuoni. Unakuta rafiki labda anakushauri kuingia kwenye wimbi labda la kunoa wanawake, wewe mtoto wa kiume, unaona, watakuwa muepuke. Wimbi la kujiuza kwa mtoto wa kike, vyuoni zitakuwepo sana hizi tabia. Watoto wakiwa wanaenda kujiuza sana kwa ajili ya kutafuta mahitaji labda. Kwa hiyo anaenda kutafuta kipato, lakini njia si halali, ni njia ambayo ni mbaya na ni hatari sana kwa afya za kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo marafiki wa aina hii wanatakiwa waepuke marafiki ambao wana introduce bad habit kwako. Tafuta marafiki ambao wanakuambukiza wewe tabia nzuri. Na mwisho wa siku utaweza kufurahia, sio unamaliza chuo unaanza kulalamika. Basi marafiki aina ya tatu ni marafiki ambao they are not serious, yani marafiki ambao wako serious. Kwa mfano, unaweza kuwa umekaa unasoma tu, mara kuja rafiki yako anakuambia, "Hey, wewe unasoma unasomea kijiji." Umeona? Hizi kauli zipo sana. Umeona? Wewe unamuona anaingia kama siara, kumbe anamaanisha. Ungeweza kaja kuambia kama siara, kumbe ndo anamaanisha hivyo. Unaona? Unasoma. Siku hizi kuna connection, unaingia kupambana. Kuna mtu hajasoma lakini anaingia kwenye ajira. Unaona?
Hapana, wewe usikate tamaa, endelea kupambana. Tunasema kwamba unaposema kuna connection, hapo kama kuna connection, siku hizi kuna milango. Waziri wa elimu, waziri wa vijana alisema kwamba kuna milango ambayo ni automatic door. Ile automatic door ukisogea tu ile mlango wenyewe unafunguka. Sasa ina maana gani? Kumbe hata sisi tusiseme kwamba tu kuna connection, kwamba bila connection hawezi kuingia kwenye ajira. Hapana, tuendelee kupambana, tuendelee kusoma. Ukishasoma, ukisogelea ile milango inafunguka yenyewe. Yanahitaji uguse, inafunguka yenyewe kwamba hizi ni ajira. Ukishasoma na matokeo yako mazuri, una skills zako nzuri kichwani, ukisogelea tu ajira zenyewe tayari zafanyeje, tayari zenyewe zinafunguka ajira, unapata ajira vizuri na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni factor marafiki, kwamba marafiki watakuwa faida, watakuwa uangalie sana unapokuwa chuoni. Kuna marafiki ambao watakusababisha kuwa na tabia mbaya, kuna marafiki ambao watakusababisha yeye kuwa na tabia njema. Hiyo ni challenge ya pili. Challenge ya tatu ambayo wanachuo wakutana sana vyuoni ni challenge ya kumanage muda, au tunasema time management. Kwenye swala la time management hapa, wanachuo wanachukulia kuwa opportunity kwao kwa kufanya mambo ambayo huenda yakawa ni sahihi au yakawa sio sahihi, yakawa sahihi au yakawa sio sahihi. Unaona, kwa mfano unaweza ukakuta ile asubuhi kuna kipindi labda saa 2 mpaka saa 5, lakini hicho ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kinaanza saa 9 mpaka saa 11 au saa 12. Sasa swala la kujiuliza ni je, hapa katikati unakuwa unafanya kitu gani? Hapo inakuwa changamoto. Unakuta watu wengi anakuwa anapoteza muda, yaani ule muda pale katikati hajafanya kitu chochote, lakini kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kwamba umemaliza kusoma ile somo moja asubuhi, ukienda ukakaa ukapitia tena, tunasema una gain kwa asilimia 80 zaidi mwalimu alivyofundisha. Na ukisema ukae kwamba mpaka masaa 72 apite na upitie tena kile kilichofundishwa, unaweza ukawa ni sawasawa na mtu ambaye hakuhudhuria kabisa kwenye kile kipindi kilichopita. Unaona, na muda mara nyingi chuoni unapotezwa kwenye baadhi ya mambo, kama jambo la kwanza ni jambo la burudani. Unaona, yaani kuna zile burudani unakuta wanachuo wanapenda sana mambo ya burudani, kwenda kwenye sehemu za wanaita viwanja, kwenda kwenye burudani za viwanja, kwenda kwenye tunasema wengine wapi, wengine enda wapi, wengine wanatoka kabisa waenda kuangalia wengine mipira, unaona. Kwa hiyo burudani zipo za aina mbalimbali ambazo unakuta wanachuo wanatoka kwamba huu muda kipindi kimeisha, kile kinachofuata huu muda nikaangalia burudani fulani. Lakini sehemu ya pili ambayo wanachuo muda unakuwa unapotea ni kwenye mambo ya mikusanyiko. Mikusanyiko unakuta kwenye mikusanyiko utakuta labda kuna sehemu ya kitu fulani, kuna sehemu ya kitu fulani, kuna sehemu ya kitu fulani. Sasa utakuta mtu mmoja anataka aparticipate kwenye sehemu zote, yani.